Naam, kwanza tunashukuru Mungu kwa hali tu, kwa afya tunayo nzuri, tukisema kila mtu tumesafiri naye yuko vizuri. Kikubwa tumesema tunatoka nyumbani mapema tuje Iringa, tukitazama hali ya hewa ya Iringa na Mbeya ni kama tofauti, hakuna tofauti mkubwa. Inakuwa inatupa kuzoea kusema kwa tunatoka nyumbani, tulikuwa tuna kipindi chenye kuna jua lilikuwepo, hakuna baridi. Tukasema tuje Iringa inaweza kuwa bora, na kweli tumekuja Iringa, hali ya hewa nzuri, tumepata uwanja wa mazoezi mzuri, wametupokea vizuri sana, tunakishukuru. Tunapongeza viongozi kwa hiyo ushirikiano wanao kutoka Musoma na watu wa Iringa ni mzuri. Kikubwa tu kwamba maandalizi ni mazuri, tulianzia nyumbani mpaka tunakuja leo, tuko hali ni nzuri. Kama wachezaji tunao, tusafiri na watu 22, wote wako vizuri. Kikubwa tu kwamba tunaandaa mechi kutafuta alama tatu za mechi ya Mbeya City. Tunajua kama mechi ni ngumu, ni mechi ngumu kutazama kwenye wenyewe wanasimama, sisi tuko nyuma yao, na tunahitaji kufanya kazi nzuri ili tutafute alama uwanjani. Kwa kweli tuna imani kubwa kama tutafanya kazi nzuri. Kitazama kwenye tunatoka na tunasimama leo. Kikubwa kwamba tunaomba wana Mara watu kutusupport ni kitu kikubwa, na tuna imani kwa tunakwenda tutapata mashabiki. Tutapata tu mashabiki. Huwa mpira ukicheza vizuri unapata watu wanakusupport. Tutacheza vizuri ili watusupport, na imani kwamba mwisho wa siku tutapata alama tu kwa mashabiki wetu furaha, kila mtu afurahie timu yake. Yes, ukitazama msimamo wa ligi kama kila mtu ana pesa, sisi wenyewe, hata mtu mwenyewe kuna nafasi ya tatu. Watatu leo kuna pointi 29. Ina maana watatu anamzidi wa mwisho pointi 9, sio nyingi. Ina maana watatu anaweza kuja nyuma. Mwenye yuko nyuma anaweza kuja juu. Sisi kwa tunasimama leo 12, tumetoka mbali, tumetoka chini. Tuko tunajaribu kupanda juu na imani kwamba tunachokihitaji sisi ni kupanda juu ili tuwe na uhakika wa msimu unaokuja. Ndio malengo makubwa. Na imani kwamba kikubwa ni mechi zinabaki tuziandae vizuri. Tukiziandaa vizuri tutafanya matokeo mazuri. Tukiandaa vibaya tutafanya matokeo. Kwa kweli pressure kila mtu anayo. Sio sisi wenyewe. Hata Mbeya City pressure anayo, hata Namungo pressure anayo. Ana nafasi ya watatu pressure anayo. Na imani mtu mwenye hana pressure leo ni wa kwanza. Ni Yanga peke yake nasema kama mimi niko vizuri. Sasa kwa sisi wengine pressure ipo, sisi tunapigania kutafuta matokeo mazuri ili tusimame sehemu nzuri, tuwe na uhakika wa msimu unaokuja. Yes, Mbeya City wanaanza ligi vizuri, kitazama wanaanza ligi vizuri, la hapa nyuma kidogo walikuwa kama hali ilikuwa ngumu na wenyewe pressure matokeo inakuja. Sasa tunacheza mechi ngumu, tunajua ubora wao, wana timu nzuri, wana timu ngumu, wanaweza kufanya mazuri nyumbani, wanaweza kufanya mazuri nje, ila kikubwa tu ni sisi kujiandaa kwa hiyo hali ya kwao ili tuone tutakabiliana nayo, ili tufanye vizuri, tuje kuwazidi tupate matokeo. Kutaka tupate matokeo kule Mbeya inabidi tuwe vizuri kuwazidi. Sasa bila kuwa vizuri tutaumia. Sasa tunahitaji kuwa vizuri ili tupate matokeo mazuri. Kwa kweli wana ubora wao tunaujua, tutaandaa kwenye ubora wao ile na kuna madhaifu yapo. Sasa yale madhaifu yao tutayafanyia kazi, tukiyapata vizuri tutafanya kazi nzuri.